Us our trespasses and forgive trespass against us. Who in this church forgive them even. And let the Father who not in the church be with them even. Let the Father, we are praying even in this district, be with us when we are. Let the Father, I know the only Father you can hear us our prayer. Let the Father forgive us our trespasses. I know you can forgive us. I pray and believe. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama Roho Mtakatifu.
Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana baraka zake. Mafanikio maishani mwetu huenda sambamba na mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Kuzaliwa malezi na elimu, sijivune, Mungu ndiye aliyepanga. Alipanga upate hivi vyote ili ukaweze kumtukuza. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Alipanga mchana kuwe jua, akapanga usiku kuwe mwezi, giza usiku na mwanga mchana, ni nani atakayepangua? Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya
Control room wanaweza iweka First John, na tutaanzia hapo mstari wa 12. I just want to talk. This is a letter. These are letters that are written to different people. And John wrote a letter to children. And he said, I write to you little children because your sins are forgiven you for his name's sake. Alafu akasema, I write to you fathers because you know you have known him who is from the beginning. And then I write to you young men because you have overcome the wicked one. Say you have overcome the wicked one. You have overcome. I have overcome the wicked one.
The wicked. I have overcome the wicked one.
And then he goes on and says that I write to you, fathers, because you have known him who is from the beginning. Yes. And then I say, I write to you, little children, because you have known the Father. I have written to you, fathers. Hii ndio nataka mshike. Verse 14. I have written to you, I write to you, dear children, because you know the Father. I write to you, fathers, because you know him who is from the beginning. I write to you, young men, because you are strong and the word of God lives in you, and you have overcome the evil one. That because you as young men are strong.
Strong.
John was saying because you are strong, you're already, not that you will become strong, but because you are strong and the word of the Lord lives in you, and that you have overcome the evil one.
Amen.
What overcomes the evil one is the word of God living in you. What is going to make you overcome out there in your workplace, at school, Bwana asifiwe, wherever you are, what is going to make you overcome in this world is the word of God living richly in you.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacheni niwaambie form ni Christ. Form ni Christ.
Sure.
Form ni Christ. Bwana asifiwe.
Amen.
Form ni God. Hakuna form ingine. Form ni God. Sawa. So anybody who tells you that it is old-fashioned to preach the gospel of Jesus Christ, this youth, this year or last year, what was the theme here, youth? I am unashamed to preach the gospel of Jesus Christ. Ehe, ya hii mwaka ilikuwa God's voice, my voice. So you start by not being ashamed of the gospel of Christ in you. Na mbeleni ilianza na the word of God living richly in you. Psalms 119, 105. Inasema nini? That the word of the Lord is a light unto my... Ehe. Tuweke pe tunashindwa. Psalms 119. That you as a young person, the only way that you can overcome God is by the word of God living richly in you. And you are overcomers, and you will overcome. And you will preach the gospel of Jesus Christ in every area of your life. And none of you will miss out on your purpose. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu atarandaranda akishindwa purpose yangu ni gani. Bwana asifiwe.
Amen.
You are going to find what God created you to do in this world, and you're going to do it for the glory and honor of Jesus Christ.
Amen.
Mkiniambia niongee na wanarika, naweza ongea na tunaweza shinda hapa. 'Cause wanarika, my heart beats. Ukifungua roho yangu hivi, inasoma youth. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Because the youth are the people that God uses in every generation to bring change.
Sure.
The youth are the ones who transform. In every time that there is transformation in a society, ni the youth that transformed. Bwana asifiwe.
Amen.
So young people, there is a mandate on your life. And you need to know God. Jua God, mtu wangu. Jua God, walk na God. Usiache huyu God. Bwana asifiwe.
Amen.
Enyewe hata na usiaimwacha. Thank you. Hata nyi wengine, Msiaiacha God wenyu.
Mm.
Walk with him.
Sure.
He is the way, the truth, and the life. Yeah? And it doesn't matter. It doesn't matter what you face in the world. You are overcomers. Please, wazazi and our brothers and sisters, let us arise and pray for these young people.
Mame.
Lord, I want to thank you for each and every young person in this place. I thank you, Lord Jesus, that you died for each and every one of them, that they may gain life and life everlasting. I thank you, Lord, that you left the Holy Spirit with them, with us, that he may show us the ways of the Father. Lord, I pray that, Lord, each and every young person represented here, that, Lord, you would open up the heavens for them, that they may see exactly what you have called them to do, that they may walk in according to your will, O Father. I pray that you may hold their hands, O God, and let them know that they are the ones to overcome the evil one. They are the ones, O God, that you have equipped with strength, that they will go to battle even spiritually, and they will overcome for their kindred in the name of Jesus Christ. Father, I want to thank you because even your word says that happy is the man whose quiver is full of these young people, is full of children, because they are like arrows in his quiver that stand with the enemy at the gate. And that, Lord, they are able to stand. May these young people know their assignment in Kenya. May they know their assignment in the PCEA Church. May they know their assignment in KCC, O Lord. May they know, O God, and may they do that which you have called them to do, O Father. Lord, O Father, when we look at them, give us eyes. Tupe macho yenye unawaonanga nayo, Bwana. That, Lord, we may see them as you see them. That we will not see them as somebody who is confused, but we will see their future. And as parents, Mwathani, that, Lord, we will prophesy over their future. We refuse to speak negativity on the young people. We refuse to say anything that you have not said concerning these ones, oh God. And so right now, I call these ones victorious in the name of Jesus Christ. That whatever their hands touch to do, that, Lord, that thing excels in the name of Jesus Christ. I call these ones are not the ones that get lost in the world. These ones live for you, Jesus Christ. These ones walk, oh Father, with the full armor of Christ, oh God. These ones, oh God, prophesy to their kindred, oh God. These ones, oh God, they say what will be, and it is in the name of Jesus Christ. Lord, I want to thank you for them. And one thing I have kept on praying, that, Lord, no more bloodshed of the young people in Kenya. I come against every spirit of bloodshed that tries to steal our young people, that tries to kill the strength of this nation. I come against you in the name of Jesus Christ.
Yes, Lord. Name of Jesus Christ.
This one, Satan, you're not having in the name of Jesus Christ.
Name of Jesus.
Anybody who tries to touch these ones, they have touched God.
Come against them. In the name of Jesus.
Anybody who tries to touch these ones and the ones that they represent, those ones, oh God, they face your wrath in the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
So I pray that the protection of you, oh Lord, the blood of Jesus be upon each and every young person in KCC, in Kariobangi South Parish, in the PCEA Church, in the Church of Kenya, in Kenya itself.
Yes, Lord. Yes, Lord.
May your favor, Lord, may your blood, oh God, cover each and every one of them.
Yes, Lord.
May they walk under your covering, oh God, in everything that they do. And I ask for the wisdom of the ancients to rest upon them.
Sure, Lord.
And that, Lord, they will do great things for you, O God, in their generation.
Sure.
Father, I pray all these things, trusting and believing in your holy name, Jesus Christ.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Gwĩ gĩkeno, gwĩ gĩkeno, gwĩ gĩkeno kĩa arĩa mahonoketio nĩ Jesũ, teleire muoyo mwerũ, mũhonokia rĩrĩa agacoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Festus, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nasema mimi sio jasusi wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio jasusi wa neno la Bwana, bali mimi ni mwanafunzi wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio jasusi wa kanisa la Bwana, bali kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu, kupatiwa ubatizo wa maji, nilibatizwa kuwa mtoto wa kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nasema mimi sio jasusi wa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bali kupitia Roho Mtakatifu nilifanywa kuwa mwana wa utukufu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Media team, please niweke Psalms Acts 10:42. Gwĩ gĩkeno gĩitĩkaga nakĩo kiumaga ngoro-inĩ, nĩũhonoketio nĩ Jesũ Kristo. Gwĩ gĩkeno gĩitĩkaga. Niweke kwa Kiswahili tafadhali, tafadhali tu. Inasema akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliamliwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Akatuagiza tuwahubirie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Niwekee wimbo 375. Bwana Yesu asifiwe. Nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Mwathani agocwo. Nyĩmbo cia kũinĩra Ngai 375. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra, hikĩre Mwathani wakwa ona arĩa angĩ mamũtiga, nĩngũkũrũmĩrĩra we wakuĩrĩire, kabala ta madige ngũrũmagĩrĩre we, ĩona mangĩnyamaria atĩa ndĩũragĩra harĩ we, ona mathĩna mangĩũka nĩ ndĩmomagĩrĩria.
PCMF.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Hunilaza katika malishoni ya majani yale mabichi. Bwana ni mchungaji wangu, huniongoza kwa njia zake, kwa ajili ya jina lake, nami nitakaa kwa Bwana milele. Bwana ni mchungaji wangu, huniongoza kwa njia zake, kwa ajili ya jina lake, nami nitakaa kwa Bwana milele. Huniongoza kando ya maji ya utulivu, siku zote hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza njia za haki. Bwana ni mchungaji wangu, huniongoza kwa njia zake, kwa ajili ya jina lake, nami nitakaa kwa Bwana milele. Bwana ni mchungaji wangu, huniongoza kwa njia zake, kwa ajili ya jina lake, nami nitakaa kwa Bwana milele. Nijapopitia bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo na fimbo vyote vyafariji. Bwana ni mchungaji wangu, huniongoza kwa njia zake, kwa ajili ya jina lake, nami nitakaa kwa Bwana milele. Bwana ni mchungaji wangu, huniongoza kwa njia zake, kwa ajili ya jina lake, nami nitakaa kwa Bwana milele. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, wema na fadhili zitanifuata maishani mwangu siku zote. Bwana ni mchungaji wangu, huniongoza kwa njia zake, kwa ajili ya jina lake, nami nitakaa kwa Bwana milele. Bwana ni mchungaji wangu, huniongoza kwa njia zake, kwa ajili ya jina lake, nami nitakaa kwa Bwana milele.